Uhali gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media. Ikiwa leo ni siku ya 6 katika wiki, ni siku ya tarehe 6 na mwezi ule wa 4 na mwaka 2024, nikikukaribisha katika kipindi cha Kesha la Asubuhi. Kipindi hiki kinaruka kila siku ya Mungu kikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Kahama. Kwa niaba ya wote ambao tutakufikishia kipindi hiki, jina langu naitwa Prince E, na somo la leo linasema kuhesabiwa haki kwa damu yake. Msikilizaji, tuombe. Uhimidiwe Mungu uliyeketi mahali pa juu. Asante kwa sababu ya asubuhi nyingine tena, asubuhi njema na takatifu sana kwa ajili yetu, ukiwa umetupa sisi kama zawadi wana wako. Tunahitaji asubuhi hii tukapate nguvu mpya ili tuweze kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Mshushe Roho yako Mtakatifu aje kwa ajili ya kutibu haja zetu, akatusaidie na kutufundisha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Msikilizaji, katika kipindi hiki cha leo tunaona kuwa Mungu anatuita kumwamini Yesu Kristo kama dhabihu yetu ya upatanisho. Damu yake ndiyo tiba pekee ya dhambi. Si mapenzi ya Mungu kwamba uwe mtu asiyeamini na kuitesa nafsi yako kwa hofu kwamba Mungu hatakukubalia kwa sababu wewe u mwenye dhambi na asiyestahili. Unaweza kusema, ninajua kuwa mimi ni mwenye dhambi na hiyo ndiyo sababu ninamhitaji Mwokozi. Sina sifa wala wema wa kunifanya niweze kudai wokovu, lakini nawasilisha mbele ya Mungu damu ya upatanisho wote wa mwanakondoo wa Mungu asiye na doa, ambaye huchukua dhambi ya ulimwengu. Hili ndilo ombi langu pekee. Mungu anaweza kufikiwa kwa njia ya Yesu Kristo, mpatanishi, njia pekee ambayo kwayo husamehe dhambi. Mungu hawezi kusamehe dhambi pasipo kujali gharama ya haki yake, utakatifu wake na ukweli wake. Lakini yeye husamehe dhambi na hufanya hivyo kikamilifu. Hakuna dhambi ambazo hawezi kusamehe kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hili ndilo tumaini pekee la mwenye dhambi. Na kama akitulia hapa katika imani ya kweli, anao uhakika wa msamaha ulio kamili na wa bure. Kuna njia moja tu na ambayo inaweza kufikiwa na wote, na kupitia njia hiyo msamaha mwingi na wa kutosha unaingojea nafsi iliyojutia, iliyotubu na kusamehewa dhambi mbaya zaidi. Masomo haya yalifundishwa kwa watu wateule wa Mungu miaka maelfu iliyopita na kurudiwa kwa ishara na mifano mbalimbali, ili kazi ya kweli ikaze katika kila moyo kwamba pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Haki ilihitaji kuteseka kwa mwanadamu, lakini Kristo alilipa kwa mateso ya Mungu. Hakuhitaji upatanisho wa mateso kwa ajili yake mwenyewe. Mateso yake yote yalikuwa kwa ajili yetu. Sifa na utukufu wake wote ulikuwa wazi kwa mwanadamu aliyeanguka, vilitolewa kama zawadi. Yesu anatualika kuweka dhambi zetu juu yake, mbeba dhambi. Lakini ikiwa tutakataa kuziachia, tukizibeba sisi wenyewe, tutapotea. Tunaweza kuanguka juu ya Yesu Kristo, jiwe lililo hai, na kuvunjika. Lakini ikiwa hilo jiwe likituangukia, litatusagasaga na kuwa unga. Basi msikilizaji wa JHOPE Media, kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi hii siku ya leo. Mungu akubariki na uwe na usikivu mzuri wa vipindi vyetu. Kwa maoni na ushauri, basi tupigie kwa simu namba 0762418674 na sisi tutayafanyia kazi maoni utakayotuelekeza. Mungu akubariki sana. Kwa niaba ya wote waliokufikishia kipindi hiki, jina langu ni Prince E. Nikutakie wakati mzuri na Mungu akubariki.